Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Tunaendelea na somo la kongamano, na mnajua ni chuo cha maombi hiki, chuo cha maombi. Tunazungumzia maisha ya mtumishi wa Mungu Yoshua. Yoshua aliyeongoza wana wa Israeli kutoka baada ya Musa kwenda Kanani, sio kutoka Misri, kutoka baada ya Musa. Nimetamka hilo ujue vizuri, na nataka usikie vizuri. Nilipoanza jana nilisoma Kutoka 33 mstari wa 11, nikakwambia kwamba wakati Musa anaongoza taifa zima la Israeli tangu walipoondoka Misri, walipotua tu jangwani, walipewa maelekezo na Jehova Mungu wa mbingu na nchi, yeye aliyewatoa katika utumwa wa miaka 440. Walipofika jangwani, akawaelekeza kwa mkono na kinywa cha Musa, akawaambia watengeneze mahema. Walikuwa wanatengeneza mahema ya kukaa, lakini pia kulikuwa na hema la kukutania. Na tuliposoma Biblia katika kitabu cha Kutoka 33:11, tukagundua kumbe kulikuwa na hema lingine au jingine lilikuwa linaitwa hema la maombi. Wakati wana wa Israeli wanasafiri, pastor hakuwepo, uinase vizuri sana. Wakati wanasafiri kutoka ile nchi wakaingia jangwani, ghafla Bwana Mungu mkuu alimsababisha Yoshua mwana wa Nuni kuwa mtu anayekaa kwenye hema la maombi bila kutoka. Na wakati huo nilikwambia hapakuwa na tangazo la ibada. Number one. Hapakuwa na tangazo la maombi ya siku 21 kama ilivyo katika madhehebu ya leo. Hapakuwepo na tangazo kutoka kwa Musa kwamba ombeni bila kukoma. Lakini Yoshua alipofika jangwani akajikuta ana msukumo mkali sana. Yaani kuna kitu kinamvuta na hawezi kutulia, inabidi aende kukaa kwenye maombi muda mrefu sana. Haleluya. Nataka upate kitu hapo, kwa sababu kanisa la leo limelemewa na protocol. Inaitwa nini? Itifaki. Mpaka utangaziwe, mpaka uandikiwe, mpaka upewe SMS, mpaka ukumbushwe mara 15, alafu sasa ndio unasema na mimi nitaenda ibada ya maombi. Sikiliza. Wakati anaomba Yoshua katika ile hema, wanasema, ukisoma haya maandiko, hebu rudia kusoma maandiko, nakimbia tu kwa sababu ya waliokuja leo. Soma hilo andiko, umeshafungua. Shika simu, shika kipaza sauti usome. Kutoka 33 mstari wa 11. Hebu soma. Utuambie inasema nini? 33 mstari wa 11.
Naye Bwana akasema na Musa uso kwa uso, kama vile mtu asemavyo na rafiki yake.
Yes.
Kisha akageuka akarejea hata malangoni.
Ndiyo.
Bali mtumishi wake Yoshua mwana wa Nuni, naye ni kijana, hakutoka mle hemani.
Aya, rudi kaketi. Nisikilize vizuri, watu wengi hawajui jambo hili. Nataka usikie vizuri. Naye ni kijana. Kwa hivyo walipokuwa wanatoka Misri, Yoshua alikuwa amekaribia ujana. Hiyo ni theolojia. Walipoingia jangwani akawa ni kijana. Wakati wanaendelea na safari ya wana wa Israeli, kijana Yoshua hakwenda kutafuta wapenzi na kubadilisha. Tunaelewana? Hakwenda kucheza draft bao. Yoshua hakuwa katika makundi ya Waisraeli wenye masengenyo na fitina. Yoshua hakuwa kiongozi hata katika Israeli. Hakuwa mzee wa kanisa, hakuwa shemasi, hakuwa kiongozi wa idara, hakuwa kiongozi na mtu anayetambulika katika taifa hilo la Israeli.
Haleluya. Tunataka tuende pamoja. Sawa? Lakini kuna kitu kilikuwa kinasumbua moyo wa Yoshua. Naomba msikize vizuri, na wakati mwingine ukimaliza kusoma na niangalia, ili nikufundishe kitu hapa. Wakati huo kuna kitu kinamsumbua Yoshua. Nasikia kuomba. Nikawaambia watu hapa jana kwamba unaweza kumta mtu anapigia simu au ananiuliza, "Baba, mbona nasikia kuomba sana? Kwani Mungu anataka nini?" Usiniulize maswali kama hayo. Haya ni maswali ya watoto. Kama unasikia kuomba, nenda uombe. Kwa sababu ukiniuliza kwa nini, mimi sina jibu. Na mimi sijui Mungu ana ajenda gani na wewe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Yaani mimi sijui kabisa ana ajenda gani, maana mimi si Mungu. Mimi ni Victor. Kwa hivyo Yoshua akaendelea kuomba na akaendelea kuomba. Hebu nisikilize vizuri. Tunakuja gundua tu baadaye kwamba aha, Yoshua alikuwa na hatima kubwa sana ndani yake. Cha kwanza, hatima iliyokuwa ndani ya Yoshua ilikuwa ni kuu sana, kiwango cha kutokuishi ukawaida wa wanadamu. Hamjasema amen, maana hamkunielewa. Hakuwa na hatima ya niishi, nizeeke, nioe, niolewe, nizae. Hapana. Kulikuwa na hatima kubwa ya kimungu ndani ya moyo wa Joshua, kiwango cha kwamba asingesafiri na Waisraeli bila maombi. Kwa hivyo alienda kukaa kwenye hema la muda la maombi. Lilipohamishwa miaka 7, nilisema alihama nalo. Lilipoenda miaka 6 alihama. Wakikaa wiki moja anakaa humo, wakikaa siku 3 ndani, siku 21 ndani. Alikuwa haondoki katika hema. Musa akiona utukufu, yeye yupo kwenye hema, hakuona utukufu, ila alikuwa anaomba. Nikakwambia hivi, watu wenye hatima kuu ndani ya Mungu ni lazima wawe watu wenye maombi ya kina. Nilikwambia mtu asiye na hatima huwezi kumkuta kwenye maombi. Ataingia anatoka, ataingia na kutoka ibadani, kwa sababu kwake sikiliza vizuri, hakuna kitu kinaweza kuidhinisha akae kwenye maombi ya nini. Alafu nikasema jana, Joshua alikuwa haombewi, alikuwa anaomba. Kizazi cha leo kimezoeshwa kuombewa. Kati ya watu wasiombea watu haraka ni mimi, kwa sababu kizazi kimekuzwa kama yai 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 vile. Utakuja tutakuombea tu kila siku uende, yakirudi mapepo njoo tena tutoe. Watu hawafundishwi kumjua Mungu na kumwomba Mungu mwenyewe. Kanisa ambalo mitume walikuwa wanafundisha, muumini mmoja alikuwa akiondoka anahubiri mtaa mzima. Muumini huyu, acha mitume wenyewe, mmoja tu, the child. Waliokosa semina hii wataelewa. Kuna kitu nakiona. Nashukuru Mungu kwa sababu hawa watasikia wanaowekewa kwenye mtandao. Iko hivi, wakati anaomba ni kwa sababu moja, nimesema ndani ya moyo wa Yoshua kulikuwa na hatima. Angalia hatima, unaweza kufanya mikono yako kubwa, yaani great destiny, wanasema great destiny. Ilikuwa hatima kubwa, pana, ndefu, imeenda mbali, ilikuwa imekaa ndani ya mtu huyu. Sasa asingekaa akatulia kama kuna hatima. Zakaria, utapambana na watu ambao hawana hatima. Wache kama walivyo, piga mwendo. Ndio maana Paulo anasema nimejipiga vita vizuri vya imani. Sio tumepiga vita, watu hawapigi vita wawili. Hamjanielewa hata kidogo. Unasikia? Hawapigi watu vita wangapi? Wawili. Wewe unapiga vita kama wewe. Hakusema Paulo alipokuja kusema kwamba ninatarajia taji ya haki ambaye Mungu mhukumu wa haki atanipa mimi, akasema na wale wapendao kuja kwake. Sio tu kuja, kupenda. Yeah. Na Sikia kuhubiri. Nisikilize. Alikuwa na hatima. Yaani mama yeyote mwenye hatima kwenye eneo la maombi ya kina huwezi kumkosa. Anayejua hata uzao anauzaa, anabeba hatima ya vizazi maelfu, hawezi kuwa mtu wa ovyo kwenye eneo hili. Sababu anajua anabeba uzao wa mataifa. Hawezi kutulia. Number one. Number two. Alikuwa na hatima, nimesema, ya taifa zima la Israeli. Haya, ungesema amen. Kwa sababu hata hivyo Mungu hakuwa amemwambia utakuwa kiongozi wa taifa. Ila Mungu anachokifanya, nilisema jana, anakuchukua Zakaria, anaweka msukumo ndani, wivu. Wivu wa Bwana utanila, si ndio? Anaweka ndani, alafu anakuficha kwenye maombi. Wala huiti mtume wala nabii. Unajua watu wanatangulia kusema mimi siku hizi ni pastor. Acha mambo ya ajabu. Mimi sasa hivi ni mtume. Nikamwambia mmoja, sasa wewe ulijiita mtume. Sasa hivi angalia maisha yanavyoenda. Na nilikuambia wewe sio mtume. Yes. Haleluya. Nisikilize vizuri. Alikuwa amebeba nini? Taifa zima la Israeli. Nisikilize. Nikasema jana, watu wenye hatima ya taifa ndani yao watakuwa watu wa maombi ya kina, kwa sababu wana hatima ya taifa. Sasa ni ole wako ujilinganishe na watu wakati hawana hatima kama ya kwako. Nasubiri waende waombe na mimi niende. Hawana hatima yako, na huenda hatima ya taifa hata hawahusiki nayo. Nisikilize. Huenda hata hatima ya Tanzania hawana haja na Tanzania kupona. Wewe unataka ushughulike na watu ambao hata wakisikia Tanzania watu wamekufa wote wanafurahi. Wewe unataka ushughulike na watu wa aina hiyo. Kuna watu wanataka waone Tanzania imeokolewa, sawa? Wenye hatima hayo, na ukiwa na hatima mtaenda pamoja. Lakini kama hawana hiyo hatima, endeleza hatima yako. Haujanielewa? Endeleza hatima yako ya kuponya nchi. Ndio maana nimeshawaambia kwamba mimi mara nyingi hata kwenye huduma, mtu akisema anasogea mbali nami akaenda, na mimi wewe nenda, ya haya hayakuhusu. Ni hatima yangu na Mungu na taifa, na nitashughulikia taifa la Tanzania. Wewe nenda, hakuna shida, uwe na amani, kwa sababu hiki kitu kinahusu mimi nilivyosikia, alafu nimebeba nini kwa ajili ya nchi yangu. Joshua akashinda kwenye maombi, hajatangazwa kuwa kiongozi, hajatangazwa kuwa mtume na nabii kama ilivyo siku hizi, mpaka unaandika bango kwanza, hata hujaanza kuwa mtumishi wa Mungu. Hakuna hata madhabahu. Kidogo umeanza kuuza chumvi na mafuta. Acha mambo ya ajabu. Sikiliza, ametulia na mtu amebeba mataifa lote lenye watu mamilioni, tena wenye shingo ngumu. Kabla Joshua hajabeba taifa katika mwili, alilibeba katika roho. Umenielewa? Umenielewa? Kabla hajatimiza hatima katika mwili, aliitimiza katika roho kwa njia ya kuomba. Jesus. Niseme nini? Sasa sikiliza. Na nikimbia nianzie mahali ambapo leo ndio tunaanzia. Tunaanza sura mstari wa kwanza wa Yoshua, sura ya kwanza mstari wa kwanza. Tutaka tuanzie hapo. Sasa nafikiri waliochelewa nimewaelekeza kidogo ili mjue tunazungumzia watu wenye hatima kuu ndani yao, sawa? Haleluya. Na hao watu wenye hatima inaweza kuwa ni hatima yao ndio kuu, na kuna hatima ya taifa. Na nikasema kwa habari ya utumishi wa Mungu na ufalme wa Mungu, hatima iliyo ndani yako inakuwa mara mbili, kwa sababu haujajiokoa kwa ajili yako, bali umeokolewa kwa sababu ya wengine. Sikiliza, hamkunielewa vizuri. Nimesemaje? Haukuokolewa kwa sababu yako, ila umeokolewa kwa sababu ya jamii nyingi za Wakuria, Wahadzabe, Wanyamwezi, Wasukuma, taifa la Tanzania na mataifa mengine pia. Haya, tuendelee. Bwana Yesu asifiwe.
Ilipofika sasa, sikiliza, Yoshua amekuwa kwenye maombi, ametulia tu, anaomba, anaomba. Alafu sikiliza, Biblia yangu hata ya kwako haijatuambia Yoshua alikuwa anaomba nini. Samahani, umenielewa? Naomba usome kutoka niliposomea 33:11. Usome maandiko yote mpaka kitabu cha Yoshua. Hautakuta mahali imeandikwa na Yoshua akaomba hivi. Ila inaonyesha unaitwa unabii ulionyamaza. Sawa? Unabii uliofichwa. Na ukiona mahali unabii umefichwa, kinachokuja kutokea mbele huwa ni kikubwa mno. Watumishi wa Mungu ambao wanaandaliwa wakiwa mafichoni huwa ni wazuri sana wakitokea. Hamjanielewa, hamjanielewa. Nani amkumbuka mtumishi wangu Daudi? Daudi alikuwa anachunga nini? Kondoo. Simwaelewa kwenye Biblia nzima hakuna mtu ambaye Mungu amesema alikuwa na moyo kama wa Mungu ila Daudi, si ndio? Na aliandaliwa akiwa wapi? Porini, mafichoni maana yake. Wanaoandaliwa waziwazi huwa hata huduma zao haziendi mbali. Ila wanaoandaliwa mafichoni wakija kutokea mambo ni makubwa sana, kwa sababu maandalizi ya ndani huwa yako patakatifu pa patakatifu, Holy of Holies. Yes, yes, yes. Haleluya. Bwana asifiwe. Maandalizi haya huwa yako wapi? Patakatifu patakatifu, mafichoni. Na watu hao, hebu niangalie, wanapokuwa wanaomba, watu wengi wanaenda kuomba ili wapokee vitu kwa Mungu, sio? Nipate pesa, nipate mme, nipate mke, nipate kiatu, nipate shamba, nipate dini, nipate nyumba, nipate. Watu wengi wanaenda kuomba kwa ajili ya hayo. Lakini wale watu ambao wanaandaliwa na Mungu wanapokuwa kwenye eneo la patakatifu pa patakatifu wakiomba, kikubwa ambacho Mungu anakifanya huwa anawaandaa kwa ajili ya utukufu wake, sio kuwapa vitu. Hata msiposema amen hainisumbui. Yes, yes. Mtaelewa. Wakati Yoshua anaomba, hatukuwahi kusikia Mungu amemjibu, si ndio? Hatukuwahi kusikia imeandikwa Mungu amemjibu. Ila maombi alikuwa anayaomba wakati wote wa miaka 40. Nimepiga hesabu nikagundua walipotua jangwani alianza maombi mpaka Musa anamaliza kazi alikuwa anaomba. Miaka mingapi? 40. Wewe umeomba siku 7, upako unaona kama Mungu hayupo. Siku ngapi? Alafu unashuka mlimani umekonda, unaenda hivi. Nasema nataka nini? Mapepo yatokee au shetani au chochote. Unaongea hivyo. Kumbe Mungu anasema kijana. Mnisaidie kusema kijana. Siku ngapi? 7. Unapiga kelele kama mbwa. We, Mungu, we, hata hujaonekana. Siku ngapi? 7. Yeye amekaa miaka 40, alafu Mungu amenyamaza, ila kusudi lake anataka aliweke wazi kwa wakati unaotarajiwa. Hujanielewa? Wakati unaohusika na unaotarajiwa. Wangapi mnanielewa? Kwa hivyo wakati ulipofika sasa, nataka kurudia, watu wengi wanaomba kupokea nini? Vitu kwa Mungu. Lakini yeye Yoshua alipokuwa anaomba, one, alikuwa anaandaliwa moyo kwa sababu ya hatima yake. Mungu asipoandaa moyo wako kwa sababu ya hatima ni hatari. Unasikia? Unasikia? Kuna wengine kama Mungu asipoandaa mioyo yao kwa hatima ya kupokea fedha za kupeleka injili, wakipokea fedha watamwacha Mungu. Hapa mjasema amen. Unasema mtumishi unasemaje? Nafikiri mmenielewa. Kuna watu wakipokea pesa mikononi mwao kwa Mungu hawawi. Kwa sababu pesa sio shida, mioyo yao haikuandaliwa. Kuna watu wakiinuliwa tu kidogo, unasikia hata kwa Mungu haonekani. Kuna watu wakichumbia tu kwa Mungu hawapo. Kuna watu wanakaa kanisani wakishaoa kanisani hakanyagi. Mbona mseme amen? Kuna watu wakishapata tu gari utaona tu wako busy na maisha. Shida sio gari, shida sio mke wala mme. Shida ni moyo haukuwa umeandaliwa. Na ukiona kesi iliyopo Ni kwamba hakukaa patakatifu muda wa kutosha ili aandaliwe. Nimesema Yoshua alikuwa anaandaliwa moyo utakaoweza kubeba kusudi la Mungu maisha yake yote. Amen. Haleluya. Namba 2. Alipokuwa kule alikuwa akiandaliwa kwa sababu kuna mambo ni lazima aandaliwe kwayo kabla ya kufanya ile kazi. Amen. Haleluya. Chuo cha nini? Chuo cha nini? The School of Prayer. Najua hata ninyi hapa wengi mnaenda kuomba mpokee vitu kwa Mungu. Na msinidanganye. Si ndio? Sasa nataka niwafundishe. Watu wenye hatima hawaombi tu kupokea vitu kutoka kwa Mungu. Wanaomba ili hatima itimie. Alafu kama wamebeba hatima ya watu wengine, pia hatima ya watu wengine itimie. Niliwaambia mimi sikuwahi kuomba hata baada ya kununua shamba wala chochote wala maisha yangu. Na mpaka leo. Sio rahisi usikie naomba kodi au naomba kitu fulani. Hata hivyo mpaka sasa ninajikuta tunaomba kwa habari ya kanisa la Mungu na watumishi wake na kazi ya Mungu. Lakini Mungu hajawahi kufeli katika yale mengine. Kwa sababu hatima ya kanisa la Mungu ni zaidi ya mimi. Na hatima yangu mimi ni zaidi ya vitu vyangu pia. Hamjasema amen. Samahani, ninajua nataka tuwe pamoja kwa sababu hili somo usipoelewa hata kesho ukija hutaelewa. Amen. Haleluya. Watu wenye nini? Hatima. Nikampa mfano jana. Kwa nini wakati Mungu ameenda mtokea mke wa Manoa aliyemzaa Samson, alipomtokea alimpa masharti, sio? Akamwambia usinywe divai, usinywe pombe, usifanye hiki, usifanye hiki. Ulichokibeba ni nini? Ni mnadhiri wa Mungu mtakatifu. Ukinywa pombe ataharibika kitumboni. Kwa nini? Alikuwa anamwambia umebeba hatima ya taifa. Na ukiambiwa umebeba hatima ya taifa ni lazima uanze kuwa makini katika maisha yako. Moja wapo ukae mbele za Mungu. Kwa sababu taifa linapelekwa kwa Mungu, sio duniani, kwa Mungu. Mimi nilipomaliza form 4 nilishinda kanisani mpaka nilipoenda chuoni, nikawa nashinda kanisani sana. Nimetoka chuoni, nimeacha vyeti huko nikaviweka vyote rundo, alafu nikaingia kwenye kazi ya Mungu. Na mpaka leo nashinda kanisani. Na hapa seminari ninakaa hapa, sikai nyumbani. Kwa nini? Nimebeba hatima yangu mimi mwenyewe, lakini kuna watu pia nimebeba hatima yao. Amen. Haleluya. Sikiliza, muda ulipofika sasa, Yoshua anatakiwa apewe kazi aliyokuwa anaiombea. Mungu akatokea kuanza kuongea na Yoshua. Niulize swali. Wakati Yoshua anaomba miaka yote hii, mbona Mungu alikuwa haongei naye? Haya. Niwachekeshe, si ndio? Kuna watu wengi siku hizi wakiomba, anataka mpaka wote siku ndoto, akiomba mpaka wote siku hiyo ndoto ndio ajue ameomba. Msicheke sana maana najua mmo hata ninyi. Akili zinakuwa ndogo wakati mwingi. Ila tutazibadilisha kwa jina la Yesu. Yaani nimeomba mpaka hata maombi yako, Mungu tuoteshe ndoto leo kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Mpaka Mungu anakuuliza, ni lazima nikuoteshe ndoto leo? Bwana tuletee mafunuo usiku, alafu unashangaa katika mafunuo utakayoletewa unafukuzwa na majitu. Sasa unaulizwa, hii naye ndio funuo pia. Wewe uliomba usiku kabla hujalala uletewe ufunuo, alafu unafukuzwa na majitu. Alafu unakuja hapa, Bwana Yesu asifiwe. Yaani leo nimefukuzwa na majitu, lakini nikasema kwa jina la Yesu nikaamka. Alafu unatushuhudia hivyo hivyo. Nisaidieni kucheka hata kama nyinyi maprofesa hakunaona. Nisaidieni kucheka. Yaani mtu anataka amforce Mungu kwenye maelekeo. Mungu mpaka unitokee leo. Unashangaa umetokea na jitu limevaa nguo nyeusi kwenye usingizi. Na sasa Mungu, si nilisema unitokee. Shida yetu hatujui njia za Mungu. Hatujui njia za Mungu. Na ndio maana kanisa limekufa kupitia mafunuo pia.
Ndoa nyingi zimekufa kupitia mafunuo. Vijana wengi wameharibu hatima zao. Niliota huyu binti ndio mwenyewe. Vurugu ndoa kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Sasa Mungu si niliota, anakuambia mimi sikuwahi kuongea. Aliyekufunulia mimi simjui. Hata msiposema amen, hamjanielewa. Kwa sababu hata Mungu haoi wala haolewi. Nyinyi ndio mnaoa na kuolewa. Hata msiposema amen na mimi nimewasaidia kusema amen. Nasema hivi kwa sababu hiyo watu wengi wamevuruga maisha yao wakisema nimeomba lazima Mungu afanye nini? Sasa kama anakuandaa Mungu haongei. Zakaria, utaumizwa, utatukanwa, utateswa, watu watakuzunguka, hila zitafanyika. Atakachokuambia tu usiogope. Hiyo ndio kuongea ameongea. Haya, najua umeshangaa. Sasa na wewe ni pastor, watu wanakuinukia, wanakupiga mpaka puani, ngumi, wanakuzungumza kushoto kulia huko. Hata hatumtaki huyo pastor. Alafu Mungu ukienda kuomba anakuambia usiogope. Sasa huko ndio kuongea. Ungetamani Mungu aseme sasa waambie wasimame mbele ya hema kama wakati wa Musa, niwapige sasa hivi. Lakini Mungu haongei hilo, anasema usiogope, ndivyo walipita watumishi wenzako. Unasikia kama kuwaka moto mpaka unataka umlipua Mungu. Wewe Mungu, kwani wewe uelewi wananisema na nini mtumishi wako? Anakuambia tulia, ninakuandaa. I'm preparing you. Kuna watu wengine msipoandaliwa mtaua watu kwenye huduma. Ni wakali sana, ni wakorofi, ni wachungu, watu ni wachoyo, fikra mbaya. Kwa hivyo ni lazima Mungu amwandae mtu ili aende kukabili kazi aliyopewa. Kwa hivyo ukiwa unaomba maombi ya hatima, wakati mwingine Mungu hazungumzi, ananyamaza. Haya, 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 haya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ananyamaza kwa nini? Ni kwa sababu ni muda wa maandalizi. It is time for preparation. Wangapi mlikuwa shuleni? Hata darasa la saba tu. Unaweza kukuta mtu anaitwa exam nani? Kiswahili sijui inaitwaje. Yule anayekuja kuandaa kabla ya kutahiniwa, si ndio? Anapita pita pita darasani, nyinyi mnasoma, haongei chochote. Mko tu kwenye vitabu mnafungua, mnafungua, anapita anaenda kutoa taarifa kwamba nimeona wanajiandaa vizuri. Umeona sasa? Na hazungumzi. Mnataka kuona mtu aina hiyo? Anapita tu haongei, alafu hata hamwezi kumuuliza chochote. Na hamruhusiwi pia. Kwa sababu yeye anapita kuangalia maandalizi yenu ya mtihani. Alafu anakwenda kule anasaini kitabu anasema nimeona wanajiandaa vyema, wako busy, hakuna wagonjwa, wako hivi na hivi. Alafu anatulia, anaondoka hivi. Mpaka siku mnafanya mtihani hamuoni huyo mtu. Maanake ni wakati wa maandalizi. Wakati huu Yoshua anaomba, Mungu hakusema lolote. Watu ambao huenda kwa Mungu wakitaka aongee wanavyotaka wao, huharibu njia zao na Mungu. Kwa sababu Mungu anaweza kunyamaza mwaka mzima. Mwaka mzima. Sasa utaniuliza, hata wakati wa neema, nakwambia hata wakati wa neema Mungu anaweza kunyamaza mwaka mzima ili aongee kwa wakati unaohusika na kwa kusudi linalohusika. Sio kila wakati Mungu anasema. Yeye ni Mungu, ni mfalme, ni mkuu, ni mtakatifu. Sio lazima aongee kila siku. Wewe usimlazimishe kwenda njia unayotaka wewe. Kwa hivyo Yoshua alikaa, anaomba, anaomba, anaomba. Hatuonyeshi mahali ambapo Mungu alitoka kuongea na Yoshua. Mungu akitokea ni Musa na Yoshua na Mungu, Musa na Mungu, Mungu na Musa. Na Yoshua yupo na anaomba sana, ila Mungu haongei naye. Hivi umeelewa ninachokizungumzia? Kwa hivyo ilikuwa wakati wa Mungu kusema na Musa, sio wakati wa Yoshua. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana watu hufika mahali kushindana. Mbona Mungu anasema na fulani, mbona anatumiwa yeye, si atumiwi, mbona anafanya hivi? Inatakiwa tujue kuna wakati Mungu anasema na watu wengine na hasemi na wengine, kwa sababu ndio muda wake kusema na watu hao. Oh. Niseme kitu. Baada ya Yoshua kuomba, Mungu alikuwa asemi naye, na alikuwa anaomba, Mungu alikuwa asemi chochote. Lakini ilipofika, sikilize, wakati unafanya maombi ya kina kwa sababu ya hatima, huwa kuna wakati unafika sasa wa kutimiza nini?
Hatima yako. Na nikwambie uwe makini na maisha yako. Usiendeshe miaka kama vile gari bovu. Wewe unapanga ratiba ya hatima yako, ujue miaka hii inatakiwa nifanye nini, lazima ujue. Usiishi kama walevi. Mlevi akiamka anakwenda kwenye gongo tu, anaweza takafia huko, hajui chochote. Lakini mtu mwenye akili anapanga, kesho nikiamka naanzia hapa, si ndio? Kwa hivyo na maisha yako unapanga miaka, unafanya nini? Isifike miaka 65 ndio unapanga kujenga nyumba.